Nataka aje akusaidie wewe.
Huyo mtaalamu ana kalamu.
Ah, mganga tampigia simu, anakufaa sana, atakutengeneza.
Ndiyo. Atanitengeneza. Haya basi watu pamoja nafanya hivyo baba, unisiti ndogo pata kutoka hapa mie.
Atakuzindika.
Atanizindika.
Ah, yule fasta tu.
Ajua huyo eh?
Ah, anamuita hapa, anakuja anakufanya fanya hapa, anakutengeneza.
Mfanya mapema tena, usinicheleweshe, nataka ukifanya ufanye mapema.
Ah, anakutengeneza vizuri, anakufanya vizuri.
Anafanya eh?
Anafanya haraka.
Basi amefanya hivyo kama ajua kufanya.
Namaste, namaste. Kazi yenu nzito sana, kazi yenu ni nzito sana. Naisoma hapa katika map, kila nikiangalia zinakuja details zote na kugundua kwamba hii kazi sio kazi ya lele mama, hii ni kazi ya lele baba. Haya mambo ni makubwa, na hata hivyo wewe hujakutana na kibwengo, wewe umekutana na kiumbe kimoja hatari sana,
Ah?
kiumbe ambacho hakipatikani katika dunia hii, kinaitwa Jadu.
Jadu.
Na kweli nakutana na jitu hilo. Ni hatari hasa.
Na toka muda huo mpaka sasa hivi ninavyozungumza nawe hujarudi nyumbani kwako
Ni kweli baba, ni kweli sijafika hasa.
na hujamuona mdogo wako.
Hicho ndo kitu kikubwa kinumizacho moyo wangu, kwa sababu ndugu yangu nampenda vibaya mno. Na mimi dude nitokeayo hii.
Sasa hapa kila nikiangalia mdogo wako yuko na Jadu,
Tume. Ah?
Sasa hiyo si balaa tena sasa. Eh?
mdogo wako amechukuliwa na Jadu.
Baba, ya kweli hayo.
Yaani kila ninavyoziangalia taarifa hapa jinsi zinavyokuja zinanipa data zote, na kila kilichotokea naweza kukiona hapa, na mimi kazi yangu ni kuwaambia tu kwamba kitu gani kinachoendelea mpaka sasa.
Haya. Sasa mganga, tusaidie bwana.
Matatizo haya jamani, mimi mpaka lini jamani? Leo ndugu yangu nafukuziwa. Ah, leo natishwa. Leo ndugu yangu kachachukuliwa, nataka fanya nini mimi jamani?
Na kila tunavyozidi kuchelewa, huyu ndugu yako anaweza akasafiri muda wote kuanzia sasa kwenda katika sayari ya tatu na huyo Jadu, na akifika kule watambadilisha jina, watamuita Janduni.
Jadu.
Ndio, kwa sababu atakuwa ni Jadu wa kike.
Kwa hiyo tena nao eh?
Sasa mganga, huyo bwana huyo ndio dada yake, ndio shangazi yake, ndio mama yake, ndio bibi yake. Msaidie bwana huyo.
Bwana ganga, nsaidia, nsaidia, nifika hapa kwenye roho mambo yashanifika hapa bwana ganga, nsaidia.
Msaidie.
Sina uwezo. Sina uwezo wa kuwasaidia kwa sababu hiki kiumbe ni cha ajabu sana. Kina uwezo wa kugundua jambo siku 7 mbele.
Ha?
Na akigundua kuwa tunamfanyia kitu kibaya, ana uwezo wa kutuletea gharika. Yakatukuta kama aliyowakuta wenzetu. No, no, shishi baby, nifungulie mlango wa safina. Tukajikuta tumetokea Mizengwe au Ndeka hoteli. Jadu akija hapa duniani ana uwezo wa kuishi wiki moja tu kama kimondo, kwa sababu wiki moja ikishaisha anayayuka, na kuyayuka kwake ni kurudi kwao katika sayari ya tatu. Sasa kitu kikubwa ambacho cha kustaajabisha ni kwamba yuko na mdogo wako. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kuyayuka na mdogo wako. Mdogo wako naye akaenda akaitwa Jandun.
Shaumia, shaumia.
Hilo jina gumu sana, Jandun.
Kwa sababu yeye atakuwa ni Jadu wa kike.
Ah.
Kwa hiyo Jadu wa kike unaweka yeye anakuwa Jandun.
Jandun.
Yeah.
Usilie wewe, unalia nini wewe, unasaidiwa.
Ya ndugu yangu napenda, ndugu yangu napenda.
Tulia. Tulia.
Msaidie mganga, asaidie.
Kitu ambacho naweza nikawasaidia kila nikiangalia hapa, kusema ukweli, mimi kumtibu Jadu aweze kumrudisha mdogo wenu siwezi, kwa sababu Jadu ni kiumbe ambaye ana uwezo mkubwa sana, na mtu ambaye anaweza akawasaidia katika hiki kijiji chetu.
Ah. Yupo
Subiri, namuona anakuja. Yupo.
Yupo.
Yupo hapa hapa kijijini.
hapa hapa kwetu. Alhamdulillah.
Huyo jamani.
Neema hii.
Ni neema, ni neema. Mtu ambaye anaweza kuzungumza naye ni kijana mmoja anaitwa Tini.
Ah, salala. Ah, jamani ule mwangu umeshaumia. Yaani kila kitu chanipika meti ni ndoto kumwona Jadu jamani nakuja. Adui wangu.
Ako Tini. Sasa hapo baba inabidi ukomae tu.
Kwa sababu mama yake kipindi alivyokuwa mjamzito alikuwa hana uwezo wa kuzaa. Kwa hiyo madokta wakamtengenezea na kumpandikiza madini ya mercury, ambao madini ya mercury ni madini ambayo yanaweza kumpa ujasiri wewe kijana kwenda kuzungumza na Jadu. Na kwa sababu Jadu yeye anaishi katika sayari moja inaitwa Jupiter, sayari ya tatu. Mimi ningekuwa na uwezo ningewasaidia, lakini hiki kiumbe mimi sina uwezo, kimenizidi nyota 7.
Ah.
Hiki kiumbe kimenizidi nyota 7. Na hivi ninavyokuambia wapo katika maandalizi, wanafua nguo zao ili waweze kwenda katika sayari ya tatu. Na watasafiri hapa mnamo siku ya kesho au leo usiku saa 7 kasoro dakika 7 na saa 7 na sekunde 7 za mchana.
Kwa leo si nataka
Sasa wewe fanya mpango ujue unaongea vipi na Tini sasa.
meti nini adui yangu tini.
Basi ndio itabidi ugeuke uwe stilingi.
Ah, sasa na nitakuwa steering. Nishakubali bora hata nitafute mimi mradi tu ndugu yangu apatikane na maisha yangu ende vizuri.
Hilo ndio la msingi.
Jamani tini mimi kweli tini leo nitafanyaje? Nenda mie. Mie nenda. Ah. Au nishaumia mie mwaka huu nishaumia. Adui wangu leo namfuata anisaidie.
Hapo komaa tu, inabidi ukomae.
Nishakomaa na nishakoromela.
Jamani, naomba mniruhusu niwaruhusu walimu waondoke.
Sawa tu, hiyo sawa.
Ah, mimi lazima nimfuate anisaidie yule tini. Mimi nitamfuata tu anisaidie, nitafanya nini sasa? Nashanifika shingo.
Mpemba wewe. Wewe bwana hapana.
Nishachoka. Aba. Yule jamaa ndo maana nikinkatalia zamani sana kumpata ndugu yangu yule kwa sababu unajua ni mkorofi sana. Hama maneno gani akunambia yale?
Bwana wewe, mimi mwenyewe namjua yule bwana. Yule bwana ni mtata sana. Ninavyomjua mimi yule naye bwana yule kichwa maji, kichwa tenki, kichwa kisima. Lakini kwa yale maneno ni kweli anaongea ovyo ovyo tu, lakini kauli yake ya kusema atakuja, mimi na imani atakuja yule bwana. Lakini kuwa na imani wewe.
Niwe na imani na timu imani yote atakuja kweli yule, aweza kuja yule, aweza kuja hapa yule.
Alafu kitu kingine, yule bwana Na imani atakuja kwa sababu anampenda sana dada yako.
Ah, kwa hiyo atakuja kwa ajili ya mapendo ya dadangu. Na Mungu ansukume anjalie sasa aje hapa.
Atakuja wewe unavyomuona ule kwa kupenda, yule kama chura. Ukimuona chura kwa kumuona, kwa kumtizama, wewe chura unamuona kama kachuchumaa, kasimama, kakaa.
Ah, na naona tu lala kaa tu hivi sielewi kama ni nchuchuma linlala limfanya nini sielewi mimi.
Ila atakuja kuwa na imani. Alafu unatakiwa uwe na imani, uwe una furaha muda wote, sio muda wote wewe unanuna tu ndugu yangu.
Baba naumia, naumia.
Sawa? Umeelewa?
Ehe.
Kama Ronaldo akipigwa mpira anakuja na udanda, umeona bwana?
Na mzee Danda
Anaushusha chini, anapiga mikasi miwili, anasonga, anapiga goli, watu wanashangilia, mademu mwamwamwa.
shuti.
Umeona? Kuwa na imani bwana, atakuja ule bwana.
Mkweli. Mkweli baba, mkweli tu pamoja.
Sawa? Mpemba vipi wewe?
Mkweli.
Bwana.
Tumombe Mungu, mimi nataka nimpe Mungu anijalie, ansukume aje hapa ngama mambo ende vizuri.
Sawa. Hata asipomsukuma hata kwa teke atakuja tu.
Haya baba, basi haya.
Sawa. Ngoja nikutafutie maembe.
Ndio maana nakukubali rafiki yangu, nakukubali hasa kwa sababu mimi sina rafiki zaidi yangu, zaidi ya wewe.
Umeona eh? Mimi nakupendaga sana wewe.
Hata mimi nakupenda sana rafiki yangu.
Ah, basi sio baya. Ngoja nikuchukulie maembe.
Oyo. Na mwanangu wewe. Unajua idea nyingine sisi zinatoka.
Wewe bwana, vitu vingine swadi uwe Dar es Salaam huku. Huku huku kichwa kinachemka, na mimi ningepata opportunity ya kuingia pale Bongo, mimi ndo ningekuwa wale matapeli wale wenyewe wakubwa kubwa.
Mwanangu, nimeamini vitu vingine havihitaji shule.
Ah, wanangu.
Ah, hiyo akili yako kuzaliwa unaotumia ndugu yangu.
Ujanja ujanja. Kwa sababu jamaa zako si ndo wamenifuata Mpemba. Yahe mimi nkutana na kibwengo huko. Nikaona kajaa. Nikamwambia sio kibwengo. Wewe umekutana na kiumbe cha ajabu, kiumbe hatarishi kinaitwa Jadu.
Jadu?
Jadu we Jadu.
We kiboko. Jadu sina kwenye movie ya Krishna yule. Jadu yule.
Jadu nimwambia Jadu yule wa kwenye movie ile.
Du America za.
Jadu terineze.
Jadu America za. Tu American.
Tuhemeri tuhemeri
Rikiran. Tu American. Chuhaga chuhajali gas sio Wahindi.
gal janagal juhal. Sio Jadu huyo sasa. Jadu yule wa kwa Krishi.
Ah, ndio.
Yule Jadu Jadu ha.
Jadu. Ile nalia.
Alafu ulifanya nikaona kabisa yule bwana umefanana naye.
Mimi Jadu.
Ai, sio wanajinga. Wanajinga. Wale sisi tumewaweza kweli. Sasa nikamwambia hivi, ili nyinyi muweze kufanikiwa, inabidi mumfuate mshikaji mmoja anaitwa Tini.
Ndio.
Huyo Tini ndo anaweza kwenda kuwaletea mdogo wenu. Inabidi mumfuate huyo.
Ah. Wamenifuata.
Eh, wamekufuata?
Wamenifuata.
Ah?
Mwanangu fiki mipango aliyopanga midogo.
Eh.
Wamekuja baba, nikawakazia kazia kwanza, nikasema mwanangu mimi sielewi hicho kitu.
Ah.
Maana mimi siwezi kwenda.
Ah.
Baba ametia huruma.
Ah.
Wametia huruma. Mpaka bidi sasa nikaona barida, nikamwambia sikizeni, mimi kesho nitakuja kuongea huko huko kwenu. Ina maana hapa kesho nina ahadi ya kwenda kuonana na Mpemba.
Ah. Sasa sikiliza, mimi ngoja nikupe gold, hiyo gold chance. Nataka nikupe gold chance nyingine ya dhahabu. Wale mabwana wakija, waambie hivi, ili wewe uweze kwenda kule polini kwenda kumtoa mdogo wao, inabidi mkubaliane katika maandishi au kwa kauli. Usiingie polini mpaka wakubali kwamba yule binti yao akimuona kule wewe umuoe. La sivyo basi haina haja, mimi siendi. Wale kwa sababu wanamtaka mdogo wao lazima watakubali, ndio pale baba kiubua.
Safi. Classic.
Classic.
Ndio maana mwanangu anasema katika haya mambo lazima nikushirikishe.
Peke yako peke yako haitoshi.
Huwezi, lazima uwe kidogo na teamwork.
Ndio.
Sasa niko na wewe baba na kule ndugu yangu naye tunaenda sawa.
Ah, mimi wewe wangu roho ya Mungu.
Ah, haina shida, haina shida. Asante sana bwana. Mimi kesho kitakachotokea chochote baba nitakujulisha.
Haina shida. Au sio?
Nitakwambia.
Ah.
Ile tuje tunafanya nini, tunafanya nini, tunafanya nini.
Yaani kikubwa ili mimi usinifelishe ni zile taarifa.
Ah.
Yaani upo kama informer yani. Ushaelewa kinachotokea unanijulisha. Yaani kuna movie moja inaitwa Mohora, kulikuwa kuna wazee fulani hivi kielele, yule mzee pale Shilawa yule.
Haina shida.
Anachukua kwa kina adui, anapeleka kwa Sterling, anachukua kwa Sterling, anapeleka kwa maadui.
Kwa mimi ndo nachezesha.
Wewe ndo unachezesha yani. Wewe ndo palishilawa. Unatoa kule, unaleta huku.
Wewe sasa.
Na mimi pia palishilawa.
Ah, palishilawa mimi hapa. Natoa kule.
Maana na mimi naenda kule na kuja na kwako.
Sawa wote basi.
Wote mapalishilawa.
Wote.
Bwana kubwa.
Nakusikiliza.
Ni bora utafutapo mbora uwe mjinga. Ushaona? Mimi ninakuita hapa na matatizo marefu sana na makubwa sana na mapana sana. Na ufupi hayana.
Sasa si watafutie mkasi.
Sasa nikitafuta nkasi, Hamadi Ali atanipiga. Kushana baba, Hamadi Ali atanipiga. Afu onekana unadharau sana. Mimi naongea una habari ongea nasi. Nsikiliza mie. Na mbona unadharau? Naongea nawe hapo.
Kwani kinachokusikiliza macho au masikio?
Masikio.
Sasa wewe tabu yako nini?
Hayo macho mpamie.
Ah, macho mimi naangalia simu yangu. Mimi ofisi simu.
Mimi nadharau wakati una lolote. Mtokee hapa. Kwanza sikupendi, hujui tu.
Unasemaje?
Nakupenda. Sasa mimi nataka ndugu yangu nimpate na mimi nakutegemea wewe, ndio maana nikakuita hapa. Kwa hiyo hapa kikubwa ninachokuitia ni kwamba mimi nina matatizo na ndugu yangu na kushaona eh? Na akamfikwa matatizo makubwa. Mimi naumia moyo wangu kila time nikikaa hivi nikikaa nasikitika naumia. Ushaona baba? Kwa hiyo nitakachokwambia ni kwamba Najma kanchukuliwa njadu. Mimi nalkatili jadu.
Mimi nimekusikia. Sasa nyinyi mko mnataka mimi niwasaidie nini hasa?
Bwana kubwa.
Nakusikiliza.
Ni bora utafutapo mbora uwe mjinga. Ushaona? Mimi ninakuita hapa na matatizo marefu sana na makubwa sana na mapana sana. Na ufupi hayana.
Sasa si watafutie mkasi.
Sasa nikitafuta nkasi, Hamadi Ali atanipiga. Kushana baba, Hamadi Ali atanipiga. Afu onekana unadharau sana. Mimi naongea una habari ongea nasi. Nsikiliza mie. Na mbona unadharau? Naongea nawe hapo.
Kwani kinachokusikiliza macho au masikio?
Masikio.
Sasa wewe tabu yako nini?
Hayo macho mpamie.
Ah, macho mimi naangalia simu yangu. Mimi ofisi simu.
Mimi nazara wakati huna lolote. Mtokee hapa. Kwanza sikupendi, hujui tu.
Unasemaje?
Nakupenda. Sasa mimi nataka ndugu yangu nimpate na mimi nakutegemea wewe, ndio maana nikakuita hapa. Kwa hiyo hapa kikubwa ninachokuitia ni kwamba mimi nina matatizo na ndugu yangu na kushaona eh? Na akamfikwa matatizo makubwa. Mimi naumia moyo wangu kila time nikikaa hivi nikikaa nasikitika naumia. Ushaona baba? Kwa hiyo nitakachokwambia ni kwamba Najma kanchukuliwa njadu. Mimi nalkatili Jadu.
Mimi nimekusikia. Sasa nyinyi mkopo mnataka mimi niwasaidie nini hasa?
Ehe. Nadhani ndugu yangu wanjua, usakijifanya hunjui. Ndugu yangu wanjua hunjui.
Na kujua kwa unoko.
Kwa unoko. Sasa huo huo unoko unijua wewe. Mimi ndugu yangu kamfikwa matatizo kanchukuliwa njadu. Kushaona eh? Kanchukuliwa njadu na mimi nataka nimpate ndugu yangu. Sasa ninasikia wewe ndo ni mtu mmoja hatari sana. Ndio maana nikakuita jemedali. Eh? Kidume cha shoka. Kushona? Kwa nataka unisaidie. Sasa nataka unisaidie, unisaidie hivi nitakapo mimi unisaidie.
Sawa, sasa mimi nipo tayari kukusaidia na kumuokoa na.
Ni kweli. Kwa hilo.
Lakini kwa masharti.
Kama yapi?
Mbona unaniuliza kiukali?
Si ukali nasema.
Sasa wote niambieje kama yapi?
Haka yapi?
Wote niambieje kama yapi? Maana yake nini?
Hasa kansemeje?
Kama yapi?
Kayapi?
Kama yapi?
Kayapi?
Kama yapi?
Kayapi?
Sivyo.
Ehe.
Endapo mimi nitaenda kumchukua na kutoka kwa Jadu na nikamrudisha hapa, basi na itabidi aolewe na mimi.
Asalala. Ashuolo. Kushashiba. Wataka muwe nani? Mbichwao, dejeusi, vundo, nyaa, huna lolote. Je, pesa huna zaidi ya masikio nayo cheni hiyo. Mwanamume hapa cheni. Mpisha hapa ndavyo wewe huko.
Sawa baba, sasa na kanzu yako na barakashi yako toka hapa kamfuate huyo na wako.
Ah, baba usifanye hivyo.
Nini?
Usifanye hivyo na kuomba nchini ya miguu hiyo.
Nini? Si unanidharau?
Ah, sikudharau.
Si unanidharau mimi wewe?
Wewe si zambarau ukorosho wewe.
Na oa sioi.
Utaoa na utanioa na mie.
Wewe sina haja na wewe, namtaka mdogo wako.
Ah, basi haya mdogo wangu kushampata haya.
Nitamuoa. Sasa nataka kwa maandishi.
Ehe, riziki. Maandishi.
Maandishi tuandikishiane kiasi kwamba ukija kunikatalia hata mahakama inakuwa inahusika.
Basi haya hapa nchanga, ngoja nikuandikie chini, andika chini maandishi hayo hapo. Tuandike hapo chini.
Wewe jeuri bwana.
Ah, sijeuri baba ninakwama.
Nikirudi sawa jioni au kesho kabla tujaondoka, kwanza lazima unigie mkataba wangu.
Eh.
Nimemaliza.
Baba utanisaidia lakini.
Nitaoa lakini basi hana shida.
Kushapata nke. Sema jengine lakini nke kushapata.
Kesho asubuhi nakuja.
Eh?
Kesho nakuja.
Usichelewe.
Uchelewe.
Haya baba. Ah, alhamdulillah.
Yala.
Umeona bwana?
Baba.
Basi mimi mwenyewe nilikuwa nikaa nashangaa. Da. Yaani huyu mtoto hizi stories zilikuwa zimezagaa. Najma kupotea.
Ah. Sasa ndugu yangu kwani uko wapi mpaka stori hizo unazishangaa?
Ah, mimi nipo.
Wiki nzima pia stori imetapakaa mshikaji wangu wewe.
Ah, kemwe mtume. Kwanza mimi kilichonishangaza, mimi kusikiza habari ya kwamba eti kachukua na Kibwengo.
Ah, Kibwengo wapi mwanangu naye uko wapi na kijiji hicho unashinda taarifa mshikaji wangu?
Ah, mimi taarifa ninayo, ndio maana kwambia nasikia Kibwengo ndio kimekuja kimemteka.
Najua kachukua na mtu mdogo anaitwa Jadu.
Jadu ndio nani sasa?
Kwa mdogo anaitwa Jadu huyo. Jinsi alivyokaa Jadu ni kama yani unajua ng'ombe alivyokaa vile. Ndio vinasema macho yake yanakuwa anazidi urefu kidogo ng'ombe. Umeona? Ndio Jadu yuko vile. Alafu yani jinsi mwili wake ulivyokaa kama mdudu fulani anakaa kwenye kisamvu ile, ndio yuko vile. Jadu ni mkidu mtu akwenye kisamvu ile kibichi kibichi juu juu mule. Yaani mateke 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 ndio Jadu anakaa mule. Alafu sura yake kiangalia sometimes jinsi anavyoenda chini hivi. Yaani unajua kile cha sungura kilivyokatika hivi. Yaani ndio jinsi alivyo Jadu. Mkubwa bonge la dudu nakwambia, jicho lake kama yai hivi. Ndio jicho jinsi alivyokaa Jadu. Sasa jinsi alivyotoa hapo jijini hapa, watu kisema walimuona mwanangu katoka kisima ndio ti, watu wakamshuhudia kwa live kwa macho yao nganga, mdudu huyu hapa. Katoka juu, sahali ya tatu anakaa huko mwanangu.
Asa yule bwana si alikuwa anatuchunga sisi na mapanga, ake ukipenya kona hiyo umeona mdogo wake anashindwa kumchunga Jadu.
Huyo sasa Jadu anaweza kumshika Jadu yule. Miguu yake mirefu kabisa, mdudu kakaa mtu kama ngamia vile fa, anakimbia huyo Jadu. Ndo alivyotoa hapa zikamtiani mwanangu, toa hapa mzee kingi, kamwibukia yule mtoto mwanangu, kamchukua mzee kamtebe yani mzee kibati kamsha naye. Ndio maana ikawa hivyo. Afu mbasidi mshikaji wangu mtoto kaondoka mwanangu, bado mbichi kabisa, bado mteke mwanangu, hata hajazaa mwanangu. Unajua ndio kipindi hicho ndo anamaliza shule mzee tena anaingia zake form 6 mzee, anagudua kwa zake mtaani.
Ndo kafeli mwanangu mshikaji. Ah, mwanangu jawe.
Sasa nikwambie kitu. Baba, unajua mimi sikufichi yani. Katika mtu ambaye alikuwa ni ndoto za maisha yangu, Najma.
Mwaneni huyu. Ile pale mimi nishapanga na micha tote nishapanga naye kwamba taarifa yako. Hivyo nilikuwa nasubiri, nilikuwa na kumgasi gasi, nikaona shida, nikaona haja nimwache amalize chuo. Basi chuo tayari mzee mwenyewe namchukua ile binti mzee nakaa naye. Hivyo yani nishaza naye fresh kila kitu. Mtoto huyo. Na yule pale.
Kwenye ndoto hiyo.
Live nakwambia mwanangu, yani ananikubali kishenzi ya mtoto pale. Sijui umenielewa. Ananikubali kinoma noma ile binti.
Hizo hadithi tu.
Na ninavyokuambia taarifa yako wiki hii anaweza akarudi. Chuo sasa karibia kumaliza sasa hivi.
Wewe angalia, wewe angalia na sura.
Mimi nakwambia sio sikutani.
Yule mtoto mwani tayari yani kuna vitu uone hizi vitu ziko tatu, moja ya kwake hapo.
Ha.
Kwa nishamwekea kabisa anachomoa na
Sasa mwanangu wewe ule mtu dini dini sasa mwenzangu ndo akupenda hivi na kinywele chako kimoja hivyo ngoma kakiuni kiuni.
ah, dini kweli.
Yaani pale nilikuwa sitaki kumsumbua kwa sababu gani unajua si bado anasoma, alikuwa form 6. Kwa hiyo namwacha amalize chuo, afu ndo ile watu wajue. Yeye ilikuwa kimya kimya, na mtoto ambaye anajua.
Ah, wewe unajidanganya.
Ile pale imegoma langu nakwambia mwanangu.
Wewe unajidanganya Najma anakukubalije wewe? Wewe angalia sura hii.
Ah, sura sasa baba wewe una vigezo gani baba? Kwa mfano jinsi ulivyo hivyo una kijogoo chako mzee, una kinywa chako kimoja umechacha hapa. Kwa jinsi kwa mazingira na mandhari ambayo yule mtoto yule pale, jinsi alivyolelewa. Wewe kana wewe muuni. Ila mimi jinsi nilivyokaa sura yangu mimi kiheshima heshima, mzee hapa tayari nimetia kanzu yangu mzee mwenyewe, nimetia kofia yangu mzee, chini na msuli wangu, naam, salamu alaykum, salamu, hali bibi.
Wacha.
Salama jana nini? Goma nalichukua baba mchana kweupe.
Unavyojipa moyo sasa kofia inakaa wapi hapo na mwigi huo?
Nanyoa.
Labda ukanyoe, labda ukanyoe.
Hapo naanza kunyoa.
Lakini sasa wewe kipindi hicho mpaka unanyoa, mimi zako mimi hapa nachukua tu hapa naweka nikivaa kofia juu mtu kama nina nywele moja.
Mama, sasa ndio usiku atoe kofia kaivua mzee angu kijogoo hicho ngingi na kikamba nyuma ndwi. Ah, baba umeachika.
Ah, we masuala ya ndani hayo.
Unaacha.
Hayo masuala ya ndani.
Hiyo swali haiwezekani mwanangu, ndio ushafeli. Yaani kigezo hauna baba.
Mambo ya ndani.
Yaani kwa kifupi ndugu yangu unafeli.
Kwani mimi sura sana naonaga hivi hivi?
Ndio hawezi kukubali kwa sababu wewe muuni.
Angalia na sura.
Toba. Baba kwa sura umefeli mzee mwenzangu.
Angalia sura. Vipi ya kwako?
Hebu angalia sura ilivyokaa ni kiki Kiislamu ile kiakhiaka na so.
Ah, sasa yako hapo mahaba ningineze.
Mimi ndio leo ninamuamini kwa taarifa yako sasa nikwambie.
Hizo ndoto. Wewe nakwambia wewe jipe tu moyo.
Mtoto Naji huyu hapa namuona sura yake kabisa anakuja hapa ndanda. Naji mzee na mchumu huyu hapa mzee.
Wacha wewe.
Baby, sio nani salamu alaykum. Salamu mzee. Ah. Naji. Ah, kudai. Wewe umefeli.
Hamna, mimi sijafeli. Mimi nakwambia tu jipe moyo.
Baba wewe ushafeli tayari.
Asante baba.
Sasa wapi sasa mzee mwenzangu?
Ah, mimi bwana mimi asubuhi asubuhi nitaenda wapi? Nenda nikatafuta majani ya chai kwanza nini?
Haya, poa basi.
Ah, sio shamba.
Harusi nakuja banaji.
Nani?
Eh.
Kwangu. Kwangu.
Bwana, kwanza nikushukuru sana ndugu yangu kwa sababu hichi kitu unachokifanya ni kikubwa sana katika ulimwengu huu.
Ndio bwana. Sawa sawa kabisa. Naam, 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 naam.
Kwa sababu unajua kabisa upo na kesi, lakini bado uko na mzigo, uko na mzigo ndani.
Sawa sawa.
Sasa mipango bado inaendelea. Umeona bwana?
Sawa sawa.
Mipango bado inaendelea na mpaka jioni nitakupa habari kamili kwamba mambo yanaenda vipi.
Ah.
Ehe. Na kiasi kwamba imefikia kipindi wewe umekuwa sio rafiki yangu tena.
Ni kweli kabisa.
Umekuwa ndugu yangu.
Sawa sawa kabisa.
Kwa kitu kama hicho nikupongeze mno.
Sawa sawa.
Na vipi huyu yupo humu ndani amekula?
Ah, huyu kuhusu swala la kula hilo siulize. Ukitizama pale kuna matembele yale pale. Sawa, hapo ndani kuna viunga vya muogo huwa nampikia kila mara.
Sawa sawa.
Na kitu ambacho kijawahi kutokea kwenye dunia hii hapa kijijini, nimejibunia mwenyewe jiko la gesi la kutumia kuni.
Okay. Sawa sawa. Sawa sasa mimi kuna vitu nilikuwa nataka nizungumze naye kidogo.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo nakupa nitaje uniitie ili tuweze kuongea naye.
Ah, nikuitie. Alafu sasa kuna swala lingine. Ah, basi hilo halina shaka. Mimi ngoja nikuitie.
Sawa sana. Swala la kulala.
Swala kula.
Alilala leo hawa yuko macho tu anakuogopa labda.
Huyu analala. Alafu sasa kuna swala lingine, huyu mwanamke unatakiwa umwambie kitu cha maana sana. Umeshanielewa sijui? Kwa hiyo unatakiwa umwambie huyu mwanamke unatakiwa umwambie aache kukoroma. Bora sasa angekuwa anakoroma ile kawaida ile, sio ile anaweweseka usiku.
We.
Anaweweseka sana usiku. Anaweweseka mno. Umeshanielewa? Anaweweseka sasa. Si hizo ni za Kichina. Si zoni za Kichina. Si zoni za Kichina. Hizo si zoni za Kichina ndo anavyofanya hivi.
Sasa sikia nikwambie kitu moja.
Sawa sawa.
Mimi nitakachokifanya.
Naam.
Nitaenda Nitaenda kuna sehemu moja nitaenda kumnunulia kitu kimoja kinaitwa motor vehicle.
Ah.
Motor vehicle hii inafungwa kuna sehemu kwenye koromero la binadamu kwa ajili ya kupunguza mkolomo.
Naam, naam, naam.
Unaelewa? Ule mkolomo baada ya kutoka nje unakuwa unarudi ndani.
I say.
Sasa wale tayari wana motor vehicle automatically.
Hiyo yani mimi namaanisha mimi nilishawahi kuwa fundi.
Au ulikuwa fundi.
Kwa hiyo motaveko nimetia tu moyoni.
Kwa sasa hivi fundi umemwachia mau.
Naomba niende kukuitia.
Nenda kamwite.
Ah.
Ila mwanangu umezidi ufupi mpaka kamba imekupita.
Kamuite basi.
Kono umemaindi.
Kamuite basi wewe nenda.
Nenda bwana, nenda bwana. Kuna wewe naye bwana. Nenda bwana. Nenda. Goma lakini umekuja tena kwenye kamba imekuvuka tena.
Ndio nasema naweza nikagoma vipi?
Muite bwana, bwana Kiduku. Ukisikia ukubwa ndo huu. Najma.
Safi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifa?
Alhamdulillah. Za huko.
Na uko fresh. Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Na vipi umepata kula? Jamaa kusumbui?
Nashukuru Mwenyezi Mungu tunaishi vizuri.
Kitu cha kushukuru hata hivyo, na mambo bado yanaendelea sawa. Bado mipango naipanga na vitu vyote vitaenda sawa ikifika jioni. Alright. Ila ningependa kukuuliza tu kitu kimoja. Je, upo tayari kwa chochote juu yangu?
Tini, mimi kwa sasa hivi nipo tayari kwa chochote juu yako. Lakini kakaangu, namfikiria sana kakaangu.
Usijali kuhusu kakaako. Ndio maana mimi nakwambia napanga mipango yote na ataelewa tu, na kile ambacho nakihitaji kwako lazima kifanikiwe. Sawa.
Sawa, mimi nitashukuru. Nitafurahi sana nikisikia ahadi zako zikiwa za ukweli. Tumuombe Mungu atusaidie.
Nafurahi nikikuangalia. Tarang. Special for you baby.
Thank you.
Upo tayari kwa surprise?
Supplies?
Yep.
Yeah.
Fumba macho.
Eh?
Fumba macho.
Nifanyaje?
Fumba macho.
Bwana wewe vipi umeanza hivyo?
Nimekwambia fumba macho. Kuna kitu nataka nikufanyie surprise.
Okay.
Fumba. Fumba macho. Fumba macho bwana. Fungua macho yako. Fungua macho yako. Will you marry me?
Yeah, Mario.
Hallelujah.
Thank you.
Asante. Bado mkono kushoto.
Asante.
Nimekuvalisha pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mchumba wangu kuanzia sasa.
Kweli. My God. Wow.
Safi kabisa, safi kabisa, safi safi. Hayo ndo mambo namna hiyo. Bwana. Safi kabisa. Hayo ndo mambo. Tumnogere, tumnogere, tumnogere. Tumnogere, tumnogere, tumnogere. Na huyo Tini tumnogere, tumnogere,
Tumnogele.
Wachezaje?
tumnogere. Tumnogere na huyo Tini tumnogere, ah huyo Tini tumnogere, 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 ah tumnogere.
Tumnogele na huyo Najma. Tumnogele. Tumnogele.
Ah, watasikia huko sasa. Wewe twende.
Shoga yangu, ulikuwa wapi? Tunasikia mambo bwana Jadu.
Maana mtaa mzima unavuma mpotea.
Mie hamna lolote, sijapotea wala nini. Kwa hiyo hapa kijijini kwetu ndio wanajua mimi nimechukuliwa na Jadu.
Mtaa mzima shoga yangu watu wanajua kama umebwana Jadu.
Shoga yangu si Jadu. Jadu sio Jadu, yule ni Tini. Siku ile alikuja nyumbani kwetu pale akajipakaza mipoda, mimi mwenyewe nilivyomuona tu hadi kuzimia nilizimia. Upo?
Kumbe Tini yule.
Kwa hiyo na kakaangu yukoje?
Yangu mimi najuaje? Mimi najuaje?
Lakini mimi hata sishangai. Iwe vyovyote, lakini mimi Tini ndo nishampenda na ndo ninaishi naye sasa hivi. Alinichukua kanipeleka huko kijijini. Sasa hivi nashinda ndani asubuhi mpaka jioni. Upo? Na lakini hayo yote aliyosababisha ni nani? Ni kakaangu. Yeye ndio alikuwa anataka mwanaume mweupe. Mimi nilompenda Tini, sasa kwa nini ananilazimisha niolewe na mwanaume mweupe mwenye pesa zake? Ndio hivyo, na hapa nilipo shoga na kinyasi. Upo?
Na pete juu shoga yangu.
Na pete juu shoga yangu. Tini na yani nakwambia sasa hivi sisikii sioni kwa Tini.
Makubwa.
Nampenda hatari. Yaani hapa kwenyewe tu nilimisi kuongea na wewe na ndio maana nikamwomba Tini nikaja huko. Lakini ninachokuomba usimwambie mtu yoyote, hii siri ni ya kwako. Kwa hiyo hapa kijijini stori zimezagaa.
Kwa wote huko kila mmoja anajua shoga yangu.
Usiniambie.
Sasa liwe hivyo hivyo tena shoga yangu. Itakuwaje?
Itakuwaje vipi? Nani ataniona? Hii ni siri ya kwako wewe. Kuna mwingine aliyeniona zaidi ya kwako? Kwa hiyo hii inatakiwa iwe siri yako. Naomba usimwambie mtu yoyote. Sawa? Umenielewa? Naomba usimwambie mtu yoyote. Hii siri yako. Na nimekuja hapa kwa sababu ni rafiki yangu. Usingekuwa wewe mimi nisingekuja. Nilikumisi kama kupiga story naweza nikaja hata siku nyingine. Lakini nakuomba usimwambie mtu yoyote.
Shoga yangu simwambie kitu chochote. Mimi kama unavyoniamini shoga.
Huyo kaka yangu nahisi sijui yuko katika hali gani. Lakini mimi nahisi hayo yote kayataka yeye. Bila yeye mimi ningefanya mambo haya.
Usingefanya hivi.
Ndio hivyo. Sasa hivi nimetulia na pete yangu. Sina
Aba. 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 Aba.
Wewe nini?
Ah, hemu toka wewe. Ah. Njoo nikupe na kitu cha muhimu kikubwa sana mwanangu.
Wewe vipi huko?
Ah, njoo baba.
Wewe bwana, mimi nashusha kitu kimba huku.
Ah, kitu gogo. Ha basi ngoja mara moja njoo kidogo nikupe kitu changu kikubwa sana maana nina kitu kimoja muhimu vibaya mno.
Unanikatakata tu.
Ah, sikukati tena hanjo. Ah, bwana kubwa njoo bwana nje Ah, funga.
Unaniharibia. Aya, ngoja nifunge.
Ah. Kakaleta habari hizo. Kahumalize.
Aya, we bwana wewe.
Ah. Sasa mambo si ndio hayo baba?
Unanikatisha katisha tu huku ndani. Nakula kitu gogo huku, nashusha kitu gogo. Afu unajua huku ndani ni starehe wewe.
Ni starehe eh? Sasa baba, nyangu nsemajo? Kushona baba? Ile issue tulio ndafanya jana ile.
Ndio ya bwana Tini.
Kushona eh? Ehe. Sasa mimi si mjinga na malengo yangu na maana yangu. Yule si muoaji yule, mimi kwanza sikubali. Kushona? Si kwamba mimi nakubali vile kazani nishakubali tu, nakubali kwa maana yangu mimi leo hatakiwa. Ndugu yangu hasa sitakimpa. Mimi nataka fanye mambo haya hayana matatizo, akishamaliza tu yangu amaliza na nichukua ndugu yangu nitampeleka sehemu aolewe. Zanzibar.
Wewe bwana Tini anafanya kazi kubwa sana. Amejitolea. Anaenda kumtafuta na nia yake ni kuoa, na ulikubali ukamwambia mimi nitakuoesha.
Ah, kukubali si kwamba nakubali maneno tu ndio maana hujakubali na nafsi yangu ama. Ah, mimi langu ni hilo nililosema.
Sasa wewe nakuona wewe mkorofi sasa. Mpema mimi na yetu tutashindana. Wewe unakumbuka mganga alisema nini?
Alisema.
Wewe unakumbuka mganga alisema kwamba unavyoongea hivi bwana Jadu siku 7 mbele anajua tunachokifanya. Wewe unataka tuletee gharika.
Basi Jadu nanisamehe kama kashasema, lakini kwa hili nanisamehe hili. Tena nisamehe sana hasa.
Sasa wewe unataka kutuletea gharika, nisitaki mambo ya gharika kwangu.
Ah, bwana Jadu kwa hili atanisamehe. Kwa bwana Jadu kwa hili atanisamehe tena nisamehe hasa bwana Jadu kama nisikia.
Sasa nakwambia kuanzia leo kama utakuwa na tabia hizo sitaki nikuone uletee gharika hapa.
Ehe. Ehe. Ah, baba mimi kuna hapa mimi sile.
Ndio hivyo. Mimi ninavyojua yule anakwenda kwa sababu ya kuoa. Sasa wewe unanishinda, kama ni hivyo usije kwangu.
Ah, kwa sababu wewe mwanangu mimi siwezi ukakasirikiana na wewe. Kushona, ili ni tatizo dogo sana, mimi nitakubali haya. Kushona, nishakubali haya, rizika, ah, cheka.
Ndio. Sasa hilo ndo la msingi, hiyo ndo anatakiwa aoe.
Ah, basi haya mwache awe, mimi nitaondohusu awe. Lakini kwenye akili yangu unajua nafanya nini mimi.
Sasa
Nenda kamalize gogojo.
hilo ndo la muhimu. Wewe unataka kuleta gharika hapa.
Gari kasileleti tena, kama kushataka nifanye hivyo nitafanya, lakini na akili yangu utajua mimi nafanya nini kwenye akili yangu. Wewe nenda kalikata ile gogo, mimi nenda likata bundi huko.
Ndio hivyo.
Ushasikia?
Bwana wewe.
Si huku kwenye gogojo, hebu nenda huko. Ah, moto kalikate wapi tena?
Na mganga. Tunataka twende sote na sisi tukaone huko.
Sema nini? Basi hata sio kufika, tuwasindikize hata hapo katikati katikati kidogo.
Ni mbali sana.
Eh?
Ni mbali sana. Sisi tunaenda kwa uwezo wa.
Basi hato twendeni mpaka hapo tu.
Twendeni.
Hapo twende.
Okay, hayo ndio maisha.
Unavyoona hali imekuwa shwari sana, lakini kipindi cha nyuma hapo kulikuwa sio shwari, hata wewe usingeweza kuingia, lakini